Karibu katika mwendelezo wa taarifa mbalimbali kwenye vita vinavyoendelea baina ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo nitaweza kukujuza, na moja taarifa ni juu ya jeshi la Ukraine limesema limeushambulia usiku wa kuamkia leo uwanja wa ndege wa jeshi la Urusi mjini Lipetsk, karibu kilomita 380 kutoka mpaka wa Urusi na Ukraine. Ukraine imeeleza kuwa ndege za kijeshi za Urusi za chapa Su-34 na Su-35 na MiG-31 zilikuwepo kwenye uwanja huo wa ndege ulioshambuliwa. Mkuu wa jeshi la Ukraine ameandika kwenye mtandao wa Telegram kuwa shambulio hilo limesababisha uharibifu mkubwa, ikiwemo uharibifu wa ghala la mabomu ya kuongozwa. Gavana wa eneo la Lipetsk Oblast Igor Artamonov amesema kumefanyika shambulio la droni katika eneo hilo, huku vyombo vya habari vya Urusi vikiripoti kuwepo kwa moto kwenye uwanja wa ndege wa kijeshi. Gavana huyo amefuta baadhi ya hafla za umma zilizokuwa zimepangwa kufanyika katika eneo hilo na kuagiza watu wanaoishi karibu na uwanja huo wa ndege kuweza kuhama. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Zikiwa bado taarifa nyingi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine ambazo mimi nachokifanya ni kuendelea kukusogezea hatua kwa hatua. Taarifa nyingine ni juu ya matumizi ya silaha zinazotolewa na Marekani kwa mashambulizi ndani ya mkoa wa Kursk wa Urusi yanaendana na sera ya Marekani. Naibu katibu wa Pentagon Sabrina Singh anawaambia waandishi wa habari, inaendana na sera yetu, alisema kwa swali juu ya mada hiyo. Kulingana na msemaji huyo, Marekani inaona mashambulizi ya Kiukraini katika mkoa wa Kursk kama operation ya kujilinda kutokana na mashambulizi ya kuvuka mpaka. Hiyo inafanya kuambatana na sera ya Amerika. Singh hata hivyo alisisitiza kuwa Marekani haiungi mkono mashambulizi ya masafa marefu nchini Urusi. Sitaweka safu maalum juu yake. Kulingana na msemaji huyo wa Ukraine, wanafahamu sera ya Marekani na kile wanachounga mkono. Vikosi vya Ukraine vilianza mashambulizi makubwa katika mkoa wa Kursk mnamo Agosti 6 na tahadhari za mashambulizi ya makombora zimetolewa mara nyingi katika eneo hilo tangu wakati huo. Takriban wakazi watano waliuawa katika mashambulizi ya makombora na ndege zisizo na rubani na wengine 30 kujeruhiwa wakiwemo watoto 9. Vile vile, Urusi itaitisha mkutano wa Arria Formula wa Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa mnamo Agosti 13 kujadili uhalifu uliofanywa na mamlaka ya Kiev. Ujumbe wa kudumu wa Urusi katika Umoja wa Mataifa umesema mashambulizi ya Ukraine kwenye eneo la mpakani la Kursk yanatarajiwa kuwa miongoni mwa maeneo muhimu katika mkutano huo. Vile vile, wanajeshi wa Ukraine wanajenga ngome mpya karibu na Seversk na kuleta hifadhi karibu na Yampol katika Jamhuri ya Watu Donetsk, mtaalamu wa kijeshi Andrei Marochko anasema siku ya Ijumaa. Pia vikosi vya ziada na uwezo wa makundi ya Kiukraine yenye silaha yametumwa katika maeneo karibu na makazi ya Yampol, Dronovka, Pereyezdnoe, Vasyukovka na Minkovka. Hatua zote za Ukraine zinatarajiwa kuzuia kuzingirwa kwa kundi la wapiganaji la Kiukraine lililoko magharibi mwa Kreminna na Lysychansk katika Jamhuri ya Watu Lugansk na Seversk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Vile vile, hali katika mkoa wa Kursk bado ni ngumu. Mfumo wa usaidizi kwa walowezi waliolazimishwa umeandaliwa, kaimu gavana Alexei Siminov anasema kwenye chaneli yake Telegraph. Ghala la misaada ya kibinadamu limetumwa Kursk, ambapo vifaa vya msaada kutoka mikoa mingine ya Urusi vinamiminika. Hifadhi za jenereta za nguvu za umeme, maji ya chupa na dawa zimeundwa. Anaandika, katika mkoa wa Kursk bado hali ni ngumu. Kwa ushirikiano na huduma za kijamii na mashirika yasiyo ya kiserikali, mfumo wa usaidizi kwa watu waliokimbia makazi yao umeandaliwa, aliandika. Wizara ya Ulinzi imesema kwamba kundi la vita la kaskazini pamoja na huduma ya usalama ya shirikisho imezuia majaribio ya vikosi vya Ukraine kupenya katika wilaya za Sudzha na Korenevo za mkoa wa Kursk. Vile vile, The Global Times inasema mashambulizi ya wanajeshi wa Ukraine katika eneo la Kursk nchini Urusi yanazidisha mzozo huo. Gazeti la Uchina la Global Times limeripoti likirejelea wataalam wa China. Kulingana na wao, shambulio hilo bila shaka litazidisha hali katika medani ya vita na kuondoa matumaini yaliyopatikana kwa bidii ya mazungumzo ya amani ambayo jumuiya ya kimataifa imefanya kazi kwa bidii kuyafikia. Marekani imefichua undumila kuwili wake wa kinafiki, kwani inadai kuzuia matumizi ya silaha zilizotengenezwa na Marekani kwa upande mmoja, huku katika hali halisi ikifurahisha Kiev kwa msaada wa kifedha na kijeshi. Kwa kiasi fulani, mashambulizi dhidi ya shabaha za Urusi ni matokeo ya Marekani inayochochea moto huo.
Li Haidong, profesa katika chuo kikuu cha mambo ya nje cha China, anasema hatua za Marekani hazijapuuzwa licha ya juhudi za kimataifa za mazungumzo. Kinyume chake, zinazuia azimio la amani la mgogoro huo dhidi ya matakwa ya walio wengi duniani. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile, taifa la Russia na moja taifa kutoka barani Afrika, taifa la Malawi, zimekuwa zikiongeza mwingiliano kufuatia mkutano wa kilele wa Urusi na Afrika wa 2019. Balozi wa Urusi nchini Zimbabwe na Malawi, Nikolai Krasnikov, anasema katika mahojiano, namnukuu, hivi karibuni maingiliano katika nyanja mbalimbali kati ya Urusi na Malawi ambayo yalianzisha uhusiano wa kidiplomasia mwaka 1993 pekee yamekuwa yakiongezeka. Mjumbe huyo alisema matarajio mazuri yamefunguliwa tangu ziara ya kwanza kabisa ya rais wa Malawi nchini Urusi mwaka 2019 kwa mkutano wa kilele wa Russia na Afrika. Sasa nikikutoa huko nikupeleke tena kwenye uwanja wa kivita, ambako huko ni kwamba wanajeshi wa Ukraine hawawezi kuendesha na kujenga ulinzi katika eneo la Pokrovsk katika Jamhuri ya Watu Donetsk. Igor Kimakovsky, mshauri mkuu wa DPR, anasema. Kimakovsky aliongeza kuwa vitengo vya silaha vya Kirusi vilikuwa vikimzuia adui kuendesha hifadhi. Vile vile vikosi vya jeshi la Ukraine vimejikuta kwenye hali mbaya kati ya Dzerzhinsk na Novogorodskoye, eneo lililoko magharibi mwa Gorlovka katika eneo la DPR. Mshauri wa mkuu wa DPR Igor Kimakovsky anasema kwenye Channel 1. Aliongeza kuwa adui alijaribu kukabiliana na karibu na kijiji cha Novogorodskoye, lakini majaribio hayo hayakufaulu. Vile vile mkuu wa baraza la rais la Russia la maendeleo ya mashirika ya kiraia na haki za binadamu Valery Fadeyev amesema kwamba anaandaa rufaa kwa mashirika ya kimataifa kutambua kwamba mauaji ya kukusudia serikali ya Kiev ya raia katika mkoa wa Kursk ni ya kigaidi. Kulingana na yeye, shambulio la Ukraine kwenye eneo la mpaka la Kursk la Urusi lilisababisha vifo vya raia. Vile vile mapigano yaliyozuka karibu na Sudzha katika eneo la Kursk tayari yameathiri bei ya gesi asilia na kimiminika, ambayo pamoja na ukarabati katika vituo vya gesi nchini Norway yamepanda kwa kasi, anasema msemaji wa Gazprom Sergei Kuprianov. Kulingana na Kuprianov, kazi iliyopangwa ya matengenezo ya kuzuia katika vituo vya sekta ya gesi ya Norway inaweza pia kuwa sababu kubwa. Siku ya Alhamisi, bei ya gesi barani Ulaya ilipanda kwa karibu 5% na kuzidi dola 454 kwa kila mita za ujazo 1000 na hivyo kuweka juu bei mpya kwa mwaka. Vile vile watu 55 waliojeruhiwa katika shambulio la makombora lililofanywa na jeshi la Ukraine kwenye eneo la mpakani la Kursk la Urusi bado wamelazwa hospitalini na 12 kati yao wapo kwenye hali mbaya. Waziri wa afya wa Urusi Mikhail Murashko anawaambia waandishi wa habari. Shukrani kwa Babu Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.